Karibu ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV kwenye kipindi cha gospel ambapo tunakuzungumzia wasanii wa nyimbo za gospel ambao wanaimba nyimbo za Mungu. Na kwa leo kipindi hichi kinaletwa nami niite Roger Seko Rafale, nyuma kamera na kwa na GBM. Kabla tujaanza kipindi, kila wakati nakuomba kwanza unajiabone kwenye channel yetu ya MWK TV pale ambapo utaona nembo tu kama kengele, unajiabone pale na una subscribe na vile vile unakuwa una partager information zetu ili kila wakati tunaposti unakuwa kwanza unapata vitu vyetu vipya. Ikiwa ni kwenye platform ya YouTube, TikTok, Instagram na Facebook, unaandika MWK TV, unajiabone, unakuwa kila wakati unapata vitu vyetu vipya. Bila kawia, ndani ya studio hii siko mwenyewe, ndani ya studio ya MWK TV niko na msanii mzuri kabisa, kijana mzuri kabisa anaimba nyimbo za gospel ambaye ni sio msemaji sana, lakini mwenyewe atakwenda kujitambulisha. Ujambo kaka, na karibu ndani ya studio ya MWK TV.
Asante sana.
Unaweza kujitambulisha?
Ndio, mimi naitwa Kakomba David.
Ndio.
Hizo ndo jina zangu.
Na hilo jina la Kakomba David, ile David ni jina ambalo umepewa na wazazi ama umejipanga mwenyewe?
Ni jina nimepewa na wazazi tu, Kakomba David, ndio.
Ndio. Kwa je, kuimba kwako muziki kumetokana na nini? Je, ni kipaji ambacho ulikuwa nacho kama wito wa maji?
Kuimba mziki naweza sema ni kipaji tu Mwenyezi Mungu amejalia.
Ndio. Ndio. Na ulianza imba tangu wakati gani? Je, tangu utotoni?
Mi nilianza imba niko mdogo mdogo hivi, mama anatupeleka kanisani, tunaenda pale tunafanya ibada na tusukuma kwenye kazi za Mungu, hivyo anatutia kwenye makwaya, kwenye maekodime, tunaanza kuimba tungali watoto, ma Sunday school.
Ndio. Yaani ulipata bahati kuzaliwa na wazazi wa Kristo, baba na mama wa Kristo.
Ndio ni Wakristo, afu tena mama kwenye mziki alikuwa anajituma sana.
Ndio. Na kwa sasa unakuwa ukiingilia kanisa gani ambao unafanyia kazi yako ya huduma ya uimbaji?
Hivi kazi ya huduma ya uimbaji nafanya pale kwenye kanisa ya Bethlehem Kakungwe, hapa pale Uvira, Bethlehem Kakungwe, ndo mahali naingilia hapa hapa Uvira.
Ndio. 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 Na kuimba kwako kwa muziki, unaimba mwenyewe binafsi ama na kundi ambalo huwa linakusupport wakati unaenda imba sehemu fulani ambao unaalikwa?
Mimi kwa uimbaji zaidi mimi nafanya mambo yangu binafsi sana.
Ndio. Hauhusishi watu, ni wewe mwenyewe binafsi.
Mimi kwenye makwaya, makundi kundi za watu situmiki zaidi sana.
Ndio. Na ni nini haswa kilikutuma mwenyewe kufanya kazi yako mwenyewe? Je, ni kwa sababu uliona kutakuwa msongamano wa maji?
Kama gisi umesema, mimi kabisa sikuona kama ni vema kabisa sana nitumike na makwaya wala makundi.
Ndio. Ndio.
Mimi kwangu sikuona ni vema, niliona nijitume mimi mwenyewe kwanza nione mambo yatakuwaje.
Ndio. Na kuimba kwako unakuwa na higa ama ni msanii gani ambaye unaweza ukapendelea wewe jinsi unavyoimba? Ukimsikia huyu ndio anakuwa ananibariki na naweza penda niwe kama yeye.
Hapo sasa wasanii ni wengi, unajua ni wengi, vipaji ni vingi.
Wasanii wote wanaopatikana kwa nyimbo za gospel. Ndio.
Sasa napenda watu wengi, siwezi kuambia eti naiga mtu fulani, napenda mi watu wengi.
Ndio.
Na napenda kuimba staili tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa ukiniambia eti ni naiga mtu fulani, hapo mimi siigagi mtu fulani.
Ndio.
Naendaga kivyangu kisi ndaenda, lakini kuna watu wengi nawapenda.
Ndio. Kuimba kwako muziki unakamata kama kazi ama ni huduma tu ya Mungu ambayo unapenda kufanya kanisani?
Hii ni huduma ya Mungu, pia ni kazi pia.
Ndio. Kivipi kazi?
Kivipi kazi?
Ndio.
Kwa sababu tunaimbia Mungu ndio.
Ndio.
Kwa sababu kwenye mkuimbia Mungu sisi tunatoa hela zetu.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unajikuta unaenda fasi fulani ukipiga concert ni hela utatoa.
Ndio.
Ni mfuko wako utatoa. Sasa tunatumikia Mungu, sasa usijikuti tu mfuko wako wewe unatoka ila uingizi kitu chochote.
Ndio.
Ndio maana tunafanya kazi ya Mungu pia, tena ni kazi, kazi inaweza kutuingizia kitu fulani.
Ndio. Je, kwako ushaona mafanikio ama bado hujaona?
Mafanikio tunayaona kidogo kidogo, ndio maana yanatusukuma, yanatupush kutafuta sasa kiuzaidi.
Yeah. Ndio. Ndio. Na mbali na kazi ya muziki, je, unasoma ama una kazi nyingine pembeni?
Mbali ya kazi ya muziki sina kazi yoyote.
Ndio. Ndio. Je, kuna habari zilikuwa zinasema kama unakuwa producer maji?
Sina kazi yoyote. Mimi ni producer, nafanya, ni producer wa muziki wa audio.
Ndio. Ndio.
Hata muziki zangu ninazoimba studio watu wanazozisikia ni mimi mwenyewe nazifanya.
Ndio. Yani mwenyewe producer na wewe mwenyewe msanii wa nyimbo za gospel.
Ndio.
Na kwa sasa kuimba kwako muziki unakuwa na muziki ngapi ama albamu ngapi?
Mimi nina miziki tatu tu.
Ndio.
Tatu tu.
Zile tatu ulizitunga kivipi? Je, ilikuwa ni wakati uko studio ukasikia melody inakufurahisha ama uliona tu mwenyewe utunge ili na ufanye kazi kama jinsi unavyosema kwa mwimbaji?
Mimi nilitunga, ndio nilitunga.
Ndio.
So kabla sijakuwa hata producer nilikuwa na nyimbo zangu.
Ndiyo.
Ila kupata sasa hela ya kuingia studio ndio ilikuwa shida.
Ndiyo.
Nilivyojifunza nikapata ile ujuzi kidogo hapo, nikapata ile fursa ya kuanza sasa kutoa muziki. Nikaanza sasa kutoa wimbo wangu wa kwanza ni wimbo ambao nilitunga, sio eti nilikurupuka tu studio inspiration ikaja, hapana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nilitunga kisha nikautoa.
Ndiyo. Je, kazi ya muziki na uproducer, wakati unafanya nyimbo za gospel, na kwa sasa uproducer kwanza unakuwa na miaka ngapi ambao unafanya kazi ya uproducer?
Kazi ya producer, bon, mimi sikumbukagi zaidi, lakini naweza sema hata tatu hivi.
Ndiyo. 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 Inaweza kawa hata miaka. Ndiyo. Na una miaka 3 ya uproducer na una nyimbo 3.
Ndi.
Je, yani producer unakamata muda mwingi kwa sababu ingekuwa kama hivi kama ushakuwa na kitunga cha nyimbo za kutosha?
Shida ni nini?
Ndiyo.
Shida hata mwa ile miezi 6 ningetaka niwe na kitunga, hapana hata kitunga, vitunga vya manyimbo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ningekuwa na vitunga.
Ndiyo.
Ila mimi ndio maana nilikwambia hii ni kazi nafanya na najua thamani ya hii kazi ya muziki.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani mimi sifanyi kazi kwa kukurupuka, nafanya kazi nione mafanikio, nione nafanyaje. Kwa nini? Kwa nini sina kitunga cha muziki?
Cha muziki ndio.
Yaani mimi sifanyi muziki wa kukurupuka tu niimbe kwa sababu wengine waliimba.
Ndio. Ndiyo.
Anajua naimba niko nafanya kitu gani.
Ndiyo.
Ndio maana kama nilitoa nyimbo 3, ninatoa hii nyimbo na malengo fulani, napiganisha, natoa nyingine naipiganishia, natoa nyingine naipiganishia.
Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo.
Yani natoa nyimbo naitafutia promotion, naitafutia vitu fulani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu nikitoa sasa vitunga vya nyimbo ambavyo sifanyii promotion, ndakuwa niko nafanya kitu bure.
Ndiyo. Na kuimba kwako muziki, je, ni magumu gani ambayo ushawahi kuyapitia kupitia haya?
Kuimba muziki magumu kama njia ipi?
Ndiyo. Magumu kama vile wakati unaweza kuwa unasema kwamba video bado mdhamini ama wenyewe uko mdhamini kwa kupitia kile kiwango chako ambao unapata kupitia kazi yako ya muziki.
Na hapo utanikumbusha tena kwa kuna kitu nimesahau kusema, kwa nini sijakuwa na kitunga cha wimbo, cha manyimbo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Hicho tena ni kitu muhimu.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Ugumu wangu mimi ni nini?
Ndiyo.
Ugumu wangu sina hela za kufanya video.
Ndiyo. Ndiyo.
Sina hela kabisa. Kwenye video sina hata mdhamini, sijui hata nikimbilie wapi.
Ndiyo.
Sina hela. Sasa unajikuta nikianza toa vitunga vya nyimbo, mimi sitakagi tena nianze toa wimbo ambazo zitabakia tu audio.
Ndiyo.
Nataka nitoe wimbo, nifanyie video, tufanye promotion ya wimbo, nione wimbo utafanya nini, utaleta vitu gani.
Ndiyo.
Ndio maana unakuta nina nyimbo chache, lakini nina fursa nyingi za kutoa nyimbo studio, lakini nina nyimbo chache kwa sababu sina mdhamini wa video wala pesa ya video, kwa sababu mimi kivyangu sitaki tena nifanye kazi za audio tu, nataka nifanye kazi na video yake na promotion.
Ndiyo. Ndiyo. Na je, una channel ya YouTube ambayo unaweka hizo nyimbo zako?
Channel YouTube ninayo.
Je, unaweka nyimbo ambazo ziko audio na unasema kwamba video bado hujafanya ama tayari zimeshakuwa na video?
Wimbo ambao nimeweka wa video ni wimbo ambao nimefanya nyuma, huu wa 3.
Ndiyo.
Ndio nimeweka.
Yaani zote bado hazijakuwa na video zile.
Zile zingine mbili hazina video.
Ndiyo. Na unaweza kupenda nini kwa wale wa management ambao wanaweza kusaidia? Neno gani unaweza kutoa kwao?
Naweza toa neno tu ya kama nahitaji msaada na mimi nipate mtu atanisaidia kwenye video, kwa sababu kwenye audio nina fursa tayari.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ninatafuta mtu ambaye atanisaidia kwenye video ili kazi yangu iendelee mbele.
Na kuimba kwako zile nyimbo ambazo unakuwa uko nazo zile tatu, zina title gani na gani na gani?
Ya kwanza inaitwa Usimagwe, nimeimba kwa lugha ya Kifuliru.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya pili inaitwa I Like You, nimeimba kwa Swahili.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni Swahili I like you, lakini kaipatia hiyo nani ya Kiingereza, title ya Kiingereza.
Title ya Kiingereza. Ndiyo.
Na ya tatu ni inaitwa ya tatu ndio nimefanya hapa nyuma,
Ndiyo. Ndiyo.
inaitwa Nashukuru.
Ndiyo.
Nashukuru ndio nimeweka YouTube Nashukuru.
Na ile nyimbo ambayo inakuwa katika lugha ya Kifuliru Usimagwe inasemea ujumbe gani haswa?
Usimagwe yani inasemea ujumbe tuko ni kutukuza Mungu, kumshukuru, asifiwe, mambo kama yale.
Ndiyo. Ndiyo. Na nyimbo zako hizo kabla tujazisikia, je, zinakuwa na rhythm gani ambayo unakuwa unapendelea haswa kufanya?
Wimbo wa kwanza ulikuwa wa slow, unaenda tu vile kwa slow.
Ndiyo. Ndiyo.
Wimbo wa pili, wa kwanza huo wa slow, wa pili ulikuwa wa Ilikuwa wa afro.
Ndio.
Wa tatu huu ulikuwa wa R&B, lakini nao ulikuwa wa slow.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa nao slow R&B.
Ndio, ili tupate kwenda. Unaweza kutupa kapela tu dakika 2 tu tusikie kwamba je, ni wewe ambao unakuwa ukiimba ama bado?
Akapela unataka kama kwa wimbo gani?
Ndio.
Wimbo upi?
Nyimbo ambayo unasikia mwenyewe kwamba hii ndio inaweza inanifikishaga wakati ninapoimba.
Zote zinanifikisha.
Ndio, moja tu.
Moja tu.
Ndio.
Acha niende kwa huu ambao ni watatu.
Ndio.
Unaitwa Nashukuru.
Ndio.
Bon, nitaimba tu kidogo tu pale mwanzo.
Ndio.
Umenifanya kuwa wa thamani na ukanipa nayo amani. Kweli Bwana mi ninakushukuru na jina lako mimi nalisifu. Umeniokota mi, umeniosha, mkono wako Bwana uko nami. Umenipa raha, umenipa amani, umenipa raha, machozi umeyamaliza. Umenipa raha pia na furaha, umenipa raha, machozi ukayamaliza. Mambo kama
Asante sana kabisa. Nasikia kama vile kuna rapu kidogo humo ndani.
Ni ka R&B tu kapo hivyo.
Je, R&B. Yani umejitahidi kweli kabisa, umejitahidi kabisa. Mbona kama vile tuna sauti kidogo ambayo ni sauti kidogo ambayo tumesikia kama vile ya iko kama vile ton ya msanii ambaye ni wa Uvira hapa.
Kama nani?
Kama vile Michel Hadora hapa ndani, kwa sababu ni msanii ambaye anarapua, tumesikia kadogo. Ninakuaje sasa?
Sasa huu wimbo mi sijui una nini.
Ndio.
Mtu wa kwanza aliniambia huu, alivyosikia ameniambia umeimba kama Jux.
Ndio.
Kuna mtu mwingine ameniambia umeimba kama Paul Clement.
Ndio.
Wewe unakuja kusema nimeimba kama Michel Adorapa.
Ndio, Michel Hadora. Ndio.
Hapo sielewi kwa nini.
Ndio, huenda ni ubunifu umekuwa mwingi. Ndio. Neno gani ambazo ukasema yale ya kushare na mafans ambao wanatufuata kwenye channel yetu Mwana Weka TV, unaweza kuambia nini? Na unaweza kuambia jina ya channel yako, huenda wanaweza kufuatilia mambo yako katika channel yako.
Channel yangu wanaweza tu kuandika Kakomba David, watawaletea pale pale chini namna gani wanaweza kusubscribe pale na mambo yanaendelea.
Ndio. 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 Ndio.
Kakomba David.
Ndio, neno lako la mwisho linakuwa lipi hasa kwa wale mafans wanaopenda nyimbo za gospel?
Neno langu la mwisho tu ni kuambia ndugu zangu wa gospel, tutiane nguvu, tusapotiane, tushirikiane, tufuatane makazi sisi kwa sisi na kusogezana mbele.
Ndio. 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 Ndio.
Itakuwa jambo la muhimu sana.
Tunakushukuru sana kwa muda wako.
Na asante sana.
Ndio. Ndugu mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo kikosi kuwa na mwisho, umesikia David Kagomba ambaye tulikuwa naye ndani ya studio. Umesikia kweli ni msanii kabisa, anajitahidi, anafanya vizuri sana. Ana nyimbo tatu ambazo ziko kabisa. Anakuambia moja imeshakuwa kwenye platform yake ya David Kakomba, unaandika tu pale utapata nyimbo zake. Itakuwa ni vizuri sana kwa kusupport nyimbo ya gospel. Mimi ni mtangazaji wako Roger Seko Rafael, nyuma ya kamera alikuwa na GBM. Kila wakati nakuomba ujiabone pale kwenye ile nembo ambayo inakuwa kama kengele ili upate kuwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya, na unakuwa una share na wengine kwenye platform zote, ikiwa ambayo unaweza kaandika Mwana Weka TV kwenye YouTube unatupata, Instagram unatupata, TikTok unatupata Mwana Weka TV, hata kwenye Facebook unapata Mwana Weka TV. Unakuwa kwanza kila wakati unapata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako, alamsiki.